Lakini sasa hivi tunaona wanawake wengi wanapiga picha, wanatuma, wanafanya hivi, afu unakuta wengine pia ni Waislamu. Wanapiga picha yuko labda mabega wazi, unakuta mwingine labda kavaa nguo mgongo uko wazi, unakuta mwingine kavaa kisketi kifupi miguu iko wazi. Ni haramu mwanamke kuonyesha kiungo chake tofauti na viungo vitatu nilivyovitaja mwanzo. Ikiwa unafanya hivyo, kila anayekuangalia unapata dhambi, kwa sababu kuna mawili katika kuangalia kwa mtu. Kuna mmoja anakuangalia kama picha tu, lakini pia ni haramu kuangaliwa mwili wako, na kuna mwingine anakuangalia kwa matamanio. Kwa pale unajikuta una dhambi design mbili. Ikiwa mtu kakuangalia jumbile lako lotuma kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye Instagram, wamekuangalia na hali ya kuwa yule aliyekuangalia akakuangalia kwa matamanio na mpaka ikafikia hatua ikampelekea yeye kuwa na hukumu ya zina, basi na wewe unahesabika kuwa mzinifu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kitu kidogo lakini kinakupeleka sehemu kubwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, tujistiri na tuhifadhi maumbo yetu, tuhifadhi miili yetu, hususan sisi wa kike. Usivae suruali ukasema umejistiri. Hapana, suruali bado inachora maumbile yako. Lakini kuna kitu kingine huwa tunakitenda au kinafanyika. Mwanamke au mwanaume, yani ajnabi, wakagusana. Mfano labda unakuta watu wanauza barabarani, mfano Tandika, mtu anakushika, dada njoo chukue baibui, lakini pale anakugusa, unakuta labda akakugusa kwenye mkono, mmekutanisha ngozi. Ni kitu ambacho hakiruhusiwi katika misingi ya kidini, ajnabi kugusana na mtu ambaye ajnabi mwenzie. Maana yake mtu ambaye hawajaoana na wana haki ya kuoana, ni haramu kugusana au kushikana mkono kati ya ajnabi wawili, ima wa kike na wa kiume. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kuna mambo tunayafanya tukiona kama ni mepesi, lakini yana uzito na yana mambo ambayo ni makubwa zaidi. Mfano nilivyowatolea kama mtu kukaa uria, ambapo yeye anajiona labda kama amepiga tu picha ameposti, hali ya kuwa yuko uria, yeye akajua itaishia pale tu, lakini kumbe kuna watu watamtizama kwa njia tofauti tofauti, na jinsi unavyozidi kuangaliwa ndio jinsi ambavyo madhambi na makosa yanavyozidi kuongezeka kwako. Ndugu zangu wa Kiislamu wa kike, napenda kuisi nafsi yangu na kuwasihi katika swala zima la kujistiri na kujipamba katika swala zima la hijabu ya Kiislamu. Kwanza, mavazi ya Kiislamu ni mazuri sana. Hakuna anayeweza akavaa vazi la Kiislamu au vazi zuri refu la kustiri mwili wake akaambiwa hajapendeza. Ndugu zangu, epuka na kuambiwa unakuwa mzee, sijui ukivaa majuba unazeeka, unafanyaje. Hapana, ni miongoni mwa mavazi yanayokupa heshima. Tujiheshimu na tujipende na tujistiri miili yetu. Alhamdulillahi rabbil alamin.